Hivyo kwa namna hiyo hawakuongelea juu ya wafu. Lakini baada ya kumwona Kristo na baada ya kumkubali Kristo, Mtakatifu Paulo anatuambia tuwakumbuke, kwa sababu wale wako kule ambako sote tunakwenda, ambako kuna furaha, ambako kuna kutimilika, ambako kuna mpito kutoka hapa na kuzaliwa katika ulimwengu mwingine. Ndio hiyo hiyo anayosema katika kitabu cha Hekima ya bin Sulemani, ambapo Wayahudi walikuwa wanajiuliza kifo ni nini? Kifo ndiyo kwisha? Je, maisha haya tunapoyamaliza ndio tunakuwa tumemaliza kila kitu? Je, maisha yana maana gani? Kwa sababu ukiishi, hata yule anayeishi miaka 100 ukimwambia ufe leo, anakuambia ningoje kidogo siku 2 au siku 3, kwa sababu kifo hajui anakwenda wapi. Hivyo maisha hawezi kusema nimeishi ya kutosha, yamekuwa mengi. Hapana, labda kama unaumwa na unasema ngoja nitokane na maumivu haya. Lakini kifo kinakuwa na maana kama tunakuwa na tumaini kwamba tunakwenda mahali pengine. Ndiyo sababu Wayahudi walipokuwa wanaelezea hilo katika kitabu cha Hekima bin Sulemani, ndipo akasema mwenye haki ingawa amekufa atastarehe. Wengine watadhania kwamba yake yamekwisha, lakini hayakwisha, bado kuna tumaini lile kubwa. Na hayo ndiyo maneno aliyo Bwana yetu Yesu Kristo aliyomwambia Martha baada ya kifo cha ndugu yao Lazaro, ambao walimpenda na alikuwa rafiki mkubwa wa Yesu. Akasema, kama ungalikuwepo ndugu yangu asingefariki. Lakini Yesu anataka kumwambia kwamba kufariki sio kitu kikubwa, bali ni mpito. Akasema, unaamini katika ufufuo? Akasema, ndiyo naamini. Akasema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, na yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Akamuuliza, unaamini hilo? Martha akasema, ndiyo naliamini. Na ni swali hilo hilo analouliza wanafamilia wa Deogratias, je, mnaamini hilo? Na leo kuja hapa wanataka kuthibitisha kwamba wanaamini kwamba kufa sio mwisho, bali kufa tunakuwa tunaanza maisha mapya, tunakuwa tunaanza maisha ambayo yatatupa namna nyingine ya kuishi, namna nyingine ya kuishi tofauti na kuishi hapa, lakini tunakuwa tunakwenda mbele. Wakati natayarisha sadaka takatifu ya misa, baada ya kumjua, kumsoma na kumsikia juu ya maisha ya baba yetu Deogratias Tigalyoma, ndio kaomba nichague injili ya hotuba ya mlima, heri 9 za Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu katika maisha yake mzee wetu aliishi heri hizo, aliishi heri hizo. Heri wenye kutumaini Mungu, hao watapata rehema. Heri wenye kupata njaa na kiu ya haki, maana hao watafarijika. Hivyo na yeye vile vile alifuata katika heri hizo na maisha yake yakatwama pale. Na ndiyo sababu leo tunasherehekea hizo heri za Bwana wetu Yesu Kristo, tunapokuwa tunamsherehekea baba yetu, baba yetu ambaye aliishi, ambaye alionyesha mfano wa maisha yake katika hali hiyo, katika hali hiyo. Na hiyo ndiyo tunayokwenda nayo, na ndiyo tunakuja hapa kuja kuadhimisha.